Taasisi ya TAWA iliyo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii tarehe 31 mwezi wa 8 siku ya Jumamosi walitoa tangazo la nafasi za ajira 351, 3 za udereva, nafasi 200 za Conservative Rangers na nafasi 145 za matechnician. Kati ya vigezo vya waombaji au kigezo muhimu kwa waombaji wote hawa 351 ilikuwa ni wote wanatakiwa kuwa na umri usiozidi miaka 25. Yaani wewe na umri wa miaka 25 kushuka chini. Na katika vigezo vingine, kwa mfano kwenye udereva anatakiwa awe na vyeti vyote vya VETA na leseni, lakini awe na uzoefu wa mwaka mmoja wa udereva. Lakini kwenye hivi vingine wanatakiwa kuwa na vyeti vya maliasili ambavyo vyeti hivi unaweza kuwa na certificate, diploma au degree. Mheshimiwa Spika, kwa elimu yetu ya kawaida kabisa, mwanafunzi anamaliza kidato cha 4 akiwa na miaka 18, lakini akienda mpaka form 6 ana miaka 20, na akiingia chuoni manake kama ni certificate anaweza kumaliza na miaka 21, 22, na akienda mpaka degree manake ni miaka 23 mpaka 24. Mheshimiwa Spika, waombaji wote wanatakiwa kuwa na umri usiozidi miaka 25. Sasa ukizingatia nafasi hizi waga zinatangazwa kwa uchache, wahitimu tulionao kule nje ni wengi, lakini nafasi hizi huwa zinatolewa baada ya muda mrefu sana. Matangazo haya mara ya mwisho yametangazwa, Mheshimiwa Spika, ni muda mrefu, mpaka juzi ndo limetangazwa. Sasa ukiruhusu kupitia kanuni hii, ninaomba nitoe hoja ili bunge hili liahirishwe na lijadili, ili ikiwezekana basi umri uongezwe wa waombaji, ili wa vijana wetu walioko mtaani wenye sifa hizi wasinyimwe haki ya kuomba na kupata nafasi hizi.
Mheshimiwa Waziri, kabla sijaitoa hii hoja, kabla sijampa nafasi Mheshimiwa mbunge ili aweze kutoa maelezo ya hoja yake, hiki kigezo cha miaka 25 kina sababu zozote? Mheshimiwa Waziri, ulikuwa umesimama. Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora.
Mheshimiwa Spika, ninaomba kurespond niseme kwa swali ambalo limeulizwa au hoja iliyotolewa na Mheshimiwa Kamani kwamba TAWA ni jeshi usu na vyombo hivi vyenye aina ya mafunzo ya kijeshi, umri ni kigezo muhimu sana katika kupima ukakamavu na uwezo wa kupokea mafunzo ya kijeshi. Na kwa hivyo wenzetu kwa uzoefu, wenzetu wa TAWA kwa uzoefu walionao na mahitaji wanayoyahitaji kwa nguvu kazi wanayoihitaji, wanadhani kwamba umri wa miaka isiyozidi 25 unaweza kumwezesha huyu mwanajeshi wanayemwandaa aweze kwenda kupambana na mazingira ya majukumu yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunafahamu kwamba nafasi zilizotangazwa hizi sio nafasi za graduates tu. Kama wako graduates watasubiri zingine zitakapotangazwa, kwa sababu serikali inatoa ajira nyingi sana. Lakini hawa kwa kweli tunawahitaji wanajeshi wanaokwenda kwenye training, waluke vihunzi, wapambane huko maporini. Kwa hiyo ni kazi kubwa kidogo, huwezi kumchukua mtu mwenye miaka 35, 40, au kwa sheria ya utumishi ajira zetu tunatoa mwisho umri usiozidi miaka 45. Ukimchukua mtu wa miaka 45, hakika kwenye mafunzo haya hawezi. Hawezi. Kwa hiyo mafunzo haya ni ya kijeshi, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, na kwamba wanaotakiwa ni Watanzania hao hao na wapo sokoni wengi, na nafasi hizi zenyewe hazitoshi kabisa kuweza kuwachukua. Kwa hiyo tunadhani kwa madhumuni hayo, Mheshimiwa Spika, kwa kweli ndio dhamira ya TAWA, na hili limetangazwa, tangazo hili na Sekretarieti ya Ajira, na wamezingatia vigezo hivyo kama nilivyovisema. Asante Mheshimiwa Spika.
Umesema hili ni jeshi usu. Kuna tofauti yoyote kati ya jeshi usu na jeshi la Watanzania? Viko sawa ama hakuna tofauti ya jeshi usu na hilo?
Jeshi usu na majeshi mengine yanatofautiana. Mafunzo yanayotolewa kwa jeshi usu, ndio maana kwa Kiingereza unasema paramilitary, ni ya aina ya kijeshi, lakini majukumu yake kutokana na nidhamu yake na aina ya kiwango cha ukakamavu unaohitajika, ndiyo maana hawa wahusika wanapata training zenye ujeshi. Kwa hiyo Kwa maana ya tangazo lilivyotoka linawahitaji hawa wa kada za kawaida, ndio maana ni technician ambao ndio dhamira yetu kwamba wakienda, kwa mfano madereva, si kwenda tu kwenye udereva, lakini pia lazima kuwe kuna mafunzo ya kijeshi na watafanya kazi zenye aina ya wanajeshi katika operation zao. Kwa hiyo ndio maana tumesema hata kama ni dereva, lakini sio tu kuendesha gari, lazima uwe na sifa nyingine ya huu umri ili uweze kupata nguvu na uwezo wa kuweza kupambana na yale majukumu.